Baada ya kupitia, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tukagundua moto pale ulikoanzia, lile banda lilikuwa limetelekezwa. Kulikuwa na vijana wapatao watano, majina yao tunao, na kamati yetu imebahatika pia kumhoji mmoja, amewataja na wenzake. Wenzetu wa jeshi la polisi wanaendelea naye kupata taarifa zaidi kwamba wanatumia, kwa sababu hakuna mwanga, wanatumia mshumaa kumulika kwa ajili ya mwanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yangu inathibitisha kwamba chanzo cha moto katika kibanda kile, na yule kijana tuliyemuona, kusema kweli, kwa sura na muonekano wake ni mraibu wa madawa ya kulevya, na yeye ametueleza vizuri jinsi wanavyotumia. Inaonekana walitumia pale wakawasha ule mshumaa, alafu wakasinzia, alafu ule mshumaa, kwa sababu kulikuwa na vitu ambavyo ni chakavu, ikawa ndo chanzo cha moto. Na mashuhuda waliokuwepo pia, kama si kwenda kuwatoa pia kwenye ile chumba, pengine tungekuwa tunaongea pia na madhara ya binadamu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliangalia pia sababu zilizochangia moto kusambaa kwa haraka. Kikubwa ni aina ya vifaa vilivyotumika katika ujenzi. Na yale soko limejengwa, wote tunajua, kwa mbao, kwa mirunda, kwa nailoni, hakuna mpangilio. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, moto ulianza saa 7. Taarifa ambazo tumezipata kutoka katika kituo cha kwenye rekodi ya zimamoto hapo, mtu aliyepiga simu anaitwa Ellen Mlai, alipiga simu saa 9:11. Lakini askari doria baada ya kuona kwamba moto unaenda, alienda physically kuripoti fire. Ilikuwa ni saa 8:33 usiku. Na bahati mbaya wakati anafika pale kulikuwa na ajali nyingine ambayo ilikuwa inatokea kule Mabibo. Na walipofika gari la zimamoto lilifika pale saa 9:14. Kwa hiyo hiyo pia ilichangia. Lakini hata pia walipofika, ile miundombinu, namna ya kufika, kupeleka gari, kufanyaje, hakukuwepo na zile fire hydrant, vizimamoto, hiyo pia ikasababisha moto kuwaka kwa haraka sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, adidu yetu ya pili ilikuwa inatutaka kujua ni hasara ipi ambayo imetokana na moto. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kwamba wafanyabiashara walikuwa wamejijengea yale mabanda yao, lakini kulikuwa na mabanda ambayo yamejengwa. Tumeangalia, kulikuwa na block A mpaka H, kulikuwa na jengo la choo karibu na jengo la mamalishe, kuna ofisi ya mtendaji na thamani zake, vibanda, meza na za wafanyabiashara, miundombinu ya TANESCO, miundombinu ya maji, jengo la mamalishe na babalishe na lenyewe limeathirika, thamani yake ni shilingi milioni 840. Mheshimiwa Mwenyekiti, hasara pia ambayo inatokana na soko kuungua, kwa mujibu wa mkataba kila siku inabidi jiji likusanye shilingi 900,000. Kwa hiyo pia tumeona ni hasara ambayo halmashauri ya jiji itakuwa inapoteza kwa kila siku soko ambalo itakuwa halifanyi kazi. Lakini kwa sababu tulikuwa na mtu wa TANESCO, kwa masaa machache tu TANESCO alipoteza kiasi cha shilingi milioni 274,803,533. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia ulitutaka tujue hasara. Sasa hapa hasara kutokana na mali ya wafanyabiashara. Hatukuwa na rekodi vizuri, lakini unavyoona wawakilishi wao tumekaa tumeongea nao katika makundi yao sita. Kuna wale wa vyombo, mitumba, mamalishe, verehani. Tumekadiria kwa pamoja kulingana na mitaji yao thamani ya shilingi bilioni 7.2 mali hiyo imepotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ambayo pia tumeyabaini kwenye lile soko kwamba lile soko linahitaji kusimamiwa vizuri katika upande wa miundombinu, kusimamiwa vizuri na ile sheria ya soko ifuatwe. Kwa sababu tumebaini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba sheria inataka soko liwe limefungwa saa 12, lakini ikifika saa 12 kumbe lile soko lina operate 24 hours. Kuna watu wanaendesha michezo ya kamari, kuna baa mle ndani, kuna Kuna baa, lakini na shughuli ambazo ni haramu zinaendelea wakati wa usiku. Lakini tumegundua hawa uongozi wa soko kwa mujibu wa sheria ya soko, hii Mchimako ni chama cha ushirika. Kwa hiyo tuna na wale ambao ni wanashirika sio wengi. Kwa hiyo wanachama wale pia sio wengi ambao wapo ambao ni wanachama. Kwa sababu soko lina jumla ya wafanyabiashara 3,090, lakini ambao wamejiunga katika ushirika ni wachache sana kulinganisha na hao. Hakuna kanzidata katika eneo hilo. Kwa hiyo tunapendekeza pawepo. Swala la ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kama ulivyoona kwamba kila mtu anaweza akaja pale, kama wale vijana ambao wanaitumia kwamba ile ni kama nyumba. Swala la mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema na lenyewe liangaliwe, lisimamiwe vizuri.
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.